Toto ndo ambaye amesukuma kwenye penalty box. Umeelewa? Dakika 13 wao wanasema wamefanya penalty gani? Hawa sio wazee propaganda za nje ya uwanja, wanataka kutia makelele, hawana lolote. Hawana lolote hizo.
Mliwazidi kila sehemu ukisema hawana lolote.
Wamedefense sana, wamejitahidi sana kukaba, wamekaa sana uwani, ndio maana wamepata sare. Wangefunguka waone kinachotokea, wangefunguka nakwambia. Sisi leo tukawafunguke. Sereri leo alikuwa anacheza na babu yake. Leo Zimbwe si mzee kuliko Zidane. Alikuwa anacheza na babu yake leo. Umeelewa sijui? Amemsukuma zaidi ya mara moja au mara mbili, anamsukuma tu, anamsukuma tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviangalia, narudia tena, watu kama wao kitoka nyuma yangu sije nikapigwa. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Zidane kasukuma zaidi ya mara moja leo. Umeelewa? Tulie kwanza, twende nimetoa precaution. Tunawajua kawaida yao. Precaution. Tunawajua kawaida yao. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unachotakiwa kujua ni kwamba leo wamebebwa na wamefaidika na kubebwa kwao. Refa amewasaidia. Yanga amebebwa leo. Yanga leo hii kwenye mechi, Yanga amefanya faulo nyingi. Sijui umeelewa sijui. Kadi amepewa ngapi? Azam FC Akaminko amefanya faulo ya kwanza. Faulo ya kwanza hapo wamempa kadi.
Sheria inakataa.
Umeelewa? Sio sheria, sheria inakataa. Kama unataka kubalance balance kote, hata sio una balance huku huku unaacha. Umeelewa? Kwani wao hawajafanya faulo? Mbona hawajapewa kadi za mtindo huo? Ameenda mtu Zidane amemkamata zaidi ya mara sita, Zidane Sereri. Zaidi ya mara sita wanamkamata kama mwizi.
Labda ya Kamiko ya hatari zaidi.
Ya nini? Kila faulo ni hatari brother. Kila faulo ni hatari. Kila faulo ni hatari. Sawa?
Lakini unakiri kwamba leo mlikuwa mnastahili ushindi. Mbali na mambo ya refa na nini, kwa namna mlivyocheza.
Ndio maana tumetoa man of the match. Ukitoa man of the match tu maana yake wewe ndio ulikuwa unapaswa kushinda. Yeah.
Kwamba Yanga mliwazidi.
Sio tuliwazidi, yaani Yanga sisi tunawaweza. Yaani sio kuwazidi. Sisi Yanga tunawaweza. Yeah.
Sababu tu mlishawahi kumfunga pengine mtani wake.
Sio mara moja, sio mara mbili na wala sio mara tatu. Yanga kila unaposikia kwamba nimekuambia, kila ukisikia Yanga anakuwa mgumu, aachii kwa watu, anabana bana sana, mpe Azam. Sio kukamia, waseme ukweli kwamba sisi wachezaji wetu hawapewi tashwishwi. Huwezi kutoa tashwishwi. Au hutanielewa. Hawezi kutoa tashwishi.
Wanatoka tashwishi kwa wachezaji gani?
Sijajua, ila nimesema tu kwetu sisi hawapewi tashwishi. Wachezaji gani wanawapa mimi siwajui. Ila wa kwetu huwezi kuwapa tashwishi. Sawa sawa? Yeah.
Ulikuwa unatamba sana kumnani mshangazi wake.
Ndio ilikuwa jambo ambalo nilikuwa nalihitaji.
Ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka kupiga mshangazi, nimepiga, nikitaka kupiga na huyu mjambazi. Huyu mjambazi.
Huyu ni mjambazi.
Mjambazi, mshangazi nimepiga, nikitaka kupiga mjambazi.
Ila kashindikana.
Bana wewe amechukua, amechurupuka. Oya fresh
Mwenyewe amechomoka hivi.
Amechomoka bahati yake.
Alikuwa hapa.
Alikuwa alishaingia kwenye 18, ana defense, Yanga ana defense.